Toka asubuhi nimepokea simu na meseji nyingi sana kutoka kwa wananchi wakiuliza kwamba wanashindwa kununua luku leo siku ya pili, jambo ambalo linapotesha TANESCO mapato, lakini pia shughuli za uzalishaji kwa wananchi kukosa umeme zinakuwa zimesimama. Nini kauli ya serikali kuhusiana na jambo hili? Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Chumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swali la kwanza, Mafinga ni mojawapo ya maeneo ambayo TANESCO inafanikiwa kwa asilimia kubwa kupeleka umeme wa uhakika kwa sababu inayo substation ambayo iko jirani kilomita kama 80 kutoka kwenye huo mji wenyewe, eneo la Igowolo, na umeme huo unatokea Iringa. Lakini pia tunayo laini nyingine ndogo inayotoka Iringa moja kwa moja kupeleka umeme Mafinga. Kwa hiyo mji wa Mafinga unalishwa na laini mbili za umeme, ikitoka moja inaunganishwa nyingine, ikitoka nyingine inaunganishwa moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe tu Mheshimiwa Chumi aendelee kutuvumilia katika maboresho tunaendelea kuyafanya kuhakikisha umeme unakuwa wa uhakika, na kama ambavyo tumeshasema mara kwa mara, eneo la Iringa, Mafinga, Mbeya na Bukoba tuna athari sana za kupatwa na radi, kwa hiyo tuendelee kurekebisha mifumo yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swali la pili la LUKU nikiri kwamba kwa siku mbili sasa ikifika leo itakuwa ni ya tatu, tumekuwa tuna tatizo na tumepata shida kubwa sana kwenye mfumo wa kidigitali wa kununua na kuuza LUKU, lakini tunahakikisha kwamba tunaishughulikia. Tunazo sistemu mbili, sistemu moja imekufa, ilipata hitilafu kidogo na tayari tumeshaipeleka itengenezwe. Hiyo sistemu nyingine iliyobakia inabeba mzigo mkubwa sana na hivyo inashindwa kuhudumia wateja wote kwa wakati. Lakini tunaahidiwa na wataalamu wetu kwamba kabla siku ya leo haijaisha tatizo hilo litakuwa limekwisha. Lakini niwaombe waheshimiwa wabunge, na kupitia forum hii Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwaambie Watanzania wote kwamba kama ukifika katika ofisi za TANESCO unaweza ukanunua umeme. Ukifika katika ofisi ya TANESCO unaweza ukanunua umeme. Shida tunayo kwenye ile database au mfumo unaouza kupitia kwenye mifumo ya kibenki na mifumo ya simu. Ile ndio imepata shida kidogo, lakini ukifika kwenye eneo la TANESCO, ofisi ya TANESCO, unaweza ukanunua umeme. Ninaomba radhi kwa niaba ya wenzangu, lakini tunahakikishia kwamba leo kabla siku haijaisha tajitahidi kuhakikisha huduma hiyo inarejea ili Watanzania waendelee kunufaika.
Asante.